Yo, what's good my people? Hope you good and fresh. Na hii ni moja kati ya sehemu ambako unapata news kali zaidi ambazo of course zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na direct zikiwa zinawahusu macelebrity wakubwa sana katika industry hii na wamekuwa wakifanya vizuri kila siku. So bwana, kuna issue ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii na direct kwa sababu zinawahusu watu ambao wamekuwa na engagement kubwa sana kuweza kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa ya watu kwa sababu ya vitu ambavyo wamekuwa wakifanya, ile value ambayo wamekuwa wakiitoa na vitu kama hizo. So hii ni issue ambayo direct ikiwa inamuhusu Zuchu, lakini pia na Zari the Boss Lady ambaye anatokea kipande cha South Africa pale Johannesburg, moja kati ya watu ambao of course wamekuwa katika relationship na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu sana, sababu of course mimi naweza nikamuita ni mzazi mwenza kwa namna moja nyingine, kwa sababu ameweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan. So uhusiano wao pia umekuwa ni chachu kubwa sana ya kuendelea kufanya pia hata Zuchu apate nafasi ya kuwa ana meet sometimes na Zari the Boss Lady, lakini pia kuwa na karibu zaidi na watoto wake ambao wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Tiffah na Nillan. That's why kuna moja kati ya interview ambayo Zari the Boss Lady alishuka hapa 255 wakati anakuja kusign the deal la kuhusiana na Pompon Baby Diapers, akasema kwamba anasifia sana uhusiano wake kati ya yeye na Zuchu kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa watoto wake pindi ambapo akija hapa 255 almost wakiwa na wamekuwa akilink up sana, lakini pia amekuwa akivibe nao kwa asilimia kubwa sana na akiwish naye aweze kupata mtoto na Diamond Platnumz kutokana na ile vibe ambayo wanakuwepo wakiwepo pamoja kwa namna moja nyingine. So issue ambayo imeweza ku blow up kati yao bwana, imeweza ku rise up dispute kubwa sana au ugomvi mkubwa sana baina yao, na hii ni kutokana na Zuchu baada ya kuweza kufunguka vikali siri ambazo ni nyeti, naweza nikasema za ndani zaidi kuhusiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana ni moja kati ya watu ambao ni ma-icon kwa kiasi kikubwa sana. So kuna brandi kubwa ambayo ameweza kuijenga for the long time, na hii brand ndiyo ambayo inazidi kumpatia maokoto mengi sana kila siku, na hii ndio ambayo anazidi kumpa deals na endorsement kwenye makampuni tofauti tofauti, kwa sababu engagement ya watu inakuwa ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii, ambako huko ndiko anakuwa anafanya promotions za product mbalimbali, kwa sababu tumeona yuko partnership na baadhi ya makampuni kama Alban Estate ambao hawa wako kipande cha South Africa kule wakiwa na dili la mijengo, lakini pia hata Pompon Baby Diapers na vitu vingine vingi kama Samsung Ultra 24 ambayo hii wanaipromote sana this time around. Hivyo vyote amekuwa akivifanya Zari the Boss Lady. So hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na ile brand ambayo ameweza kuijenga na engagement ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kutokana na value ambayo amekuwa akiitoa. So alichokifanya Zuchu kimeweza kuzua mjadala mkubwa sana na pia kimeweza kumuudhi pia kwa kiasi kikubwa sana Zari the Boss Lady na kuweza kumfanya pia aweze kupanic kiasi kwamba ameweza kuwasha moto ambao huu bwana hakuna mtu ambaye anaweza kuuzima, kwa sababu ameweza kukasirishwa kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady ana mpenzi wake tokea a move on kwa Diamond Platnumz, alifanikiwa kuweza kupata mpenzi wake mpya ambaye huyu anaitwa Shakib, ambao right now sasa hivi wapo for a couple days tangia waanzishe mahusiano yao, na wamezidi kuendelea ku grow up kila siku, japokuwa dispute zipo au ugomvi upo kila siku, na obvious kwa watu wote kwenye mahusiano lazima mgombane ili mzidi kuendelea kuwa close up kila siku. Ukiona kila siku mko peaceful, amna ugomvi wote, basi lazima kuwa kuna wasiwasi katikati yenu kwamba mmoja huenda ana mtu mwingine ambaye yuko naye, lakini mkiwa mnagombana kidogo, ile inaleta attention ya kuendelea kuonana kwamba mko sawa na vitu kaa hizo. So issue ambayo imeweza kutokea automatically ni baada tu ya Zuchu kuweza kureveal case study kubwa ambayo ni siri ambayo Zari the Boss Lady bwana amekuwa akihifadhi kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kumbuka kwamba mpenzi wake huyu mpya bado hajafanikiwa kupata naye mtoto ambaye anaitwa Shakib, japokuwa amekaa for the couple days, ila hajaweza kufanikiwa kupata naye mtoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So kwa sababu amekaa kwenye relationship ya muda mrefu na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, so ikawa kuna guess out nyingi sana kwa nini Shakibu hajaweza kufanikiwa kumpatia Zari the Boss Lady mtoto, labda kwa sababu Zari the Boss Lady amemzidi umri Shakibu, basi kuna limitation nyingi sana ambazo amekuwa akimwekea kama vile kutaka kutokumpatia watoto, kwa sababu tayari Zari the Boss Lady ana watoto wengi sana. Kwa Diamond Platnumz ana watoto wawili, lakini pia kwa marehemu ambaye aliweza kufariki ambaye anaitwa Ivan, huyu Alikuwa ni mume wake, naweza nikasema kwa mara ya kwanza ndiye ambaye ameweza kumfungulia dunia, kumpatia utajiri mwingi sana, mali nyingi na vitu kama hizo. Huyu bwana aliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto watatu. Kwa hiyo ana watoto takriban kama watano hivi. So kwa upande wa Shakib kidogo hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia watoto, kitu ambacho kimeenda kumpa doubt kwa asilimia kubwa sana Shakib so many times kwamba kwa nini hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto hata mmoja na yeye awe proud na Zari the Boss Lady. So Zuchu akaweza kuibukia ili swala bwana na kuweza kuliweka wazi baadhi ya sababu ambazo zimeweza kusababisha bwana Zari the Boss Lady awe ana delay kuweza kumpatia Shakib mtoto, na hii ni kutokana na kwamba Zari the Boss Lady alishawahi muhit Zuchu ya kwamba Diamond Platnumz afanikiwe kumpatia mtoto Zuchu ni kwa sababu tayari Diamond Platnumz bwana ana familia yake ambayo ameshaijenga, lakini pia right now hayupo kwenye focus katika masuala ya kimapenzi, yuko kwenye focus ya kuhakikisha mziki wake unazidi ku blow up. So hii ni kama vile Zuchu ameweza kujibiwa na aliweza kujibiwa na Zari the Boss Lady, na yeye ameamua kuweza kujibu direct kwa Zari the Boss Lady akiwa anamchinja kwa namna kama hii, baada ya kusema bwana Zari the Boss Lady bwana ametoa kizazi, baada ya kuweza kuona kwamba amefika umri mkubwa takriban miaka 45 right now, na ameona kwamba ni muda ambao sahihi wa yeye kuwa anaenjoy tu mapenzi, lakini kupata mtoto kidogo itakuwa ni ngumu kwa sababu tayari ameshafanikiwa kupata watoto watano, kitu ambacho ni watoto wengi sana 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 sana. So kwa hiyo maana hiyo bwana ni kwamba Shakib atakuwa ni mtu ambaye ni chombo cha starehe kwa Zari the Boss Lady, na hii ni moja kati ya siri ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiificha kwa kipindi cha muda mrefu, na huwa hahitaji kuweza kuiweka public kwa sababu anaamini kwamba itaweza kumdistract mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, kitu ambacho kimekuwa surprise pia hata kwa Shakib na kimeweza kumshangaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu toka waanzishe relationship yao ya kimahusiano basi haijawahi tokea Zari the Boss Lady akareveals vitu kama hivi kwake, na akaweza kumjuza kwamba kuna moja mbili tatu ambalo limeweza kutokea, ili kama wanafanya njia basi wafanye njia gani ili aweze kupata mtoto na Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambazo zimeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na zimeweza ku rise up kwa kiasi kikubwa sana na kuzua attention, kwa sababu comments za watu wengi bwana wameweza kumwangalia Zari the Boss Lady na kuweza kumshutumu kwamba kwa nini amekuwa kama vile anachezea watoto wa watu, naweza nikasema, kwa sababu huko ni kuchezea feelings za mtu. Mtu anapokuja kwako akiamini kwamba mnakuja kujenga familia na vitu kama hizo, afu unakuja kumwekea mazingira kama hayo, obvious basi inakuwa kama vile unamchezea kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.